Jana na kuomba tafadhali, nataka ubadilike,
Badilika mzee.
ubadilike, uachane hii mambo unafanya hiyo uraibu. Hiyo uraibu unayofanya hakuna kitu itakusaidia. Kama mimi ni mzee, kama mimi ni baba yako, eh?
Mm.
Uniangalie vizuri kabisa kabisa, nafaa ubadilike kuanzia siku ya leo.
Mm.
Rudi kwa maombi.
Sawa mzee, nimesikia.
Na usiporudi kwa maombi, maisha yako haitabadilika.
Mm.
Umenipata vizuri?
Sawa mzee, nimesikia.
Kwa sababu nyinyi vijana siku hizi mkiona sisi wazee, mnatudharau sana. Mkivuta hivi vitu vyenyu mnajiona nyinyi mko juu sana. Na hakuna kitu nawasaidia.
Mm.
Umenipata vizuri?
Sawa mzee, nimesikia.
Eh?
Nimesikia mzee.
Kule nyumbani baba yako mzazi anafikiria mtoto wako Nairobi anakaa maisha mazuri, ni kumbe wewe uko hapa unavuta bangi kiholela, hata hujui siku ya Jumapili, hujui unaenda maombi, hujui hata ni nini inaendelea, watoto hawajakula, wewe umekimbia makimbia mara moja kwenda kutafuta kabangi uvute.
Mm.
Kama kusaidia nini saa hizi asubuhi?
Sawa mzee, nimesikia.
Eh?
Acha niende tu kwa nyumba nibadilike niende kanisa.
Tafadhali uende kwa pastor, aende akuombee na ubadilike.
Mm. Mm. Sawa sawa mzee.
Asante vijana.
Sawa sawa mzee. Hala.
Uende saa hii kanisani, Mungu akusaidie. Eh? Na uende ombe maombi mazuri sana.
Sawa mzee.
Eh.